Live from 6 a.m. to 10 p.m. usiku. Kwa ndege saa ngapi? Ni wale watu wa kufanya ndege hivi. Igwe igwe kuweka ndege kwa ile line ya kupark. Wanapark ndege.
I want.
Wewe mwambie Steve Nice mheshimu. Mimi huwa naiheshimu mtu sana. Sitaki kanyaga Steve Nice. Naheshimu watu sana.
Heshima ni estate nawe. Heshima ni TikTok kuna heshima.
Ni heri kunitusi na kitu kingine. I've cried a lot because of those parents you are abusing here. That is why sijai tusi mama ya mtu TikTok. Au watu nachambaga na wao. Situsingi mama ya mtu. My own nimeng'ang'ana nayo mpaka last minute. I've even blocked them and blocked them, blocked them and blocked them. Alafu mtu anakuja kuniambia hapa kuhusu wazazi. Enda uuze madawa za kulevya huko na kina Joy Joy takataka. Unakuja kujificha kwa dem, tunajua your orientation. Unakuja kujificha kwa dem hapa, you date celebrity uonekane kumbe wewe ni straight umbwa. Kuja nipeleke kwenye utanipeleka. Nonsense. Do why do, do why, why do you think aliendea hawa nini?
Na mkundu
Aliendea hawa celebrity. Si ndio ku clear the air. After Geoffrey kuja kumwanika hapa yote, aliendea celebrity ku clear the air. That is why aliendea kina HANNAHBENTA.
Ongeza hapo, ana mkundu mkubwa kama jiko la jela.
Nonsense. If you go below the belt, I will go lower. Nitaingiza mvidole kwa mkundu yako. Weka mtu pale amekuweka hapa TikTok.
Eh?
Hapa TikTok hakuna mama ya mtu BOSSKHAN. Hapa TikTok hakuna baba ya mtu. Kila mtu ako hapa kujivinjari. Hapa usione mtu huruma. Hakuna baba ya mtu hapa. Hakuna mama ya mtu hapa. Some of us want 2 million eye. Steve Nice ameanza kudate a celebrity after Geoffrey kusema kule TikTok. So ndio anajifanya sasa ati ana date popular person ndio clear the air for gender orientation. Taka taka.
Imagine. Idiota. Motherfucker.
Wewe unaendea ama acha ninyamaze. Tuendelee.
Unyamaze vipi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwenzake wako Amerika wanatengeneza maisha hata hana chochote kwao. Mwanaume amepotea kwa wanawake from one man one woman to another. Hauna hata maisha.
Can you imagine?
Umewekwa kwa chupa, kazi yako ni kukamuliwa pesa, unakuja kuitukana hapa.
Kazi kupanua mkundu tu.
Takataka ya munisi.
Pepeta.
Kama uniheshimu sikuheshimu. That is TikTok for you. If you have no respect for me, I have no respect for you. Pilot huyu jamaa ana flying saa ngapi? Huyu alienda training school ya pilot akakosa kazi. Wanakula pesa ya drugs na kina Joy Joy. Wanauza dawa za kulevya Amerika. Nani ajui kazi?
Zinaitwa moli.
Nani ajui kazi ya Steve Nice anafanya Amerika? Si wanauza dawa za kulevya. Ama nani ajui kazi Steve Nice anafanya Amerika? Steve Nice anauza madawa za kulevya. Anakuja kunitukana hapa nini? Takataka. Huyu wewe umeona Steve Nice kwa ndege saa ngapi? Ako TikTok asubuhi mpaka jioni.
Mwanamkundu yeye.
Nani ameona Steve Nice kwa ndege akiwa kazi? Ama amemulika guys I'm going to work. Nani amewahi ona? Ulizeni Big Daddy ananiambia kweli kuhusu Steve Nice.
Eh?
Ulizeni Big Daddy. Nani amewahi ona Big Steve Nice kwa ndege at the gate? Pilots are very busy. Pilots are very busy. Ni kama ujiite ni neurosurgeon.
Inasemekana
Pilot ni kama kujiita neurosurgeon na uko TikTok.
Inasemekana yale mavi ambayo watu wamekunya kwa ndege, kazi yake ni kwenda kuyachota na kupeleka huko, kazi kuna kujipiga picha na nguo za
Wako na ujinga hapa. Mtu anaenda kufanya nini? Mtu anaenda kufanya course ya aviation. Maybe hata ni flight dispatcher. Mtu ni flight attendant, flight dispatcher, flight controller ama wale watu kubeba ile kitu ya red kufanya ndege hivi. Kufanya ndege hivi. I'm a pilot. My husband is a pilot kumanina. Pilots are very busy. Pilots are very busy. I've never seen a TikTok pilot. Steve Nice anashinda live from 6 a.m. to 10 p.m. usiku. Kwa ndege saa ngapi? Ni wale watu wa kufanya ndege hivi.
Ni uchumi.
Igwe igwe kuweka ndege kwa ile line ya kupark. Wanapark ndege.
I want.
Wewe mwambie Steve Nice mheshimu. Mimi huwa naiheshimu mtu sana. Sitaki kanyaga Steve Nice. Naheshimu watu sana.
Heshima ni estate nawe. Heshima ni TikTok kuna heshima.
Ni heri kunitusi na kitu kingine. I've cried a lot because of those parents you are abusing here. That is why sijai tusi mama ya mtu TikTok. Au watu nachambaga na wao. Situsingi mama ya mtu. My own nimeng'ang'ana nayo mpaka last minute. I've even blocked them and blocked them, blocked them and blocked them.
Alafu mtu anakuja kuniambia hapa kuhusu wazazi. Enda uuze madawa za kulevya huko na kina Joy Joy takataka. Unakuja kujificha kwa dem, tunajua your orientation. Unakuja kujificha kwa dem hapa, you date celebrity uonekane kumbe wewe ni straight umbwa. Kuja nipeleke kwenye utanipeleka. Nonsense. Why do you think aliendea our nini? Aliendea our celebrity. Si ndio ku clear the air. After Geoffrey kuja kumwanika hapa yote, aliendea celebrity ku clear the air. That is why aliendea kina HANNAHBENTA.
Ongeza hapo Ana mkundu mkubwa kama jiko la jela.
Nonsense. If you go below the belt, I will go lower. Nitaingiza mvidole kwa mkundu yako. Weka mtu pale amekuweka hapa TikTok. Hapa TikTok hakuna mama ya mtu Bosskhan. Hapa TikTok hakuna baba ya mtu. Kila mtu ako hapa kujivinjari. Hapa usione mtu huruma. Hakuna baba ya mtu hapa. Hakuna mama ya mtu hapa. Some of us want to million. Steve Nice ameanza kudate a celebrity after Geoffrey kusema kule TikTok. So ndio anajifanya sasa ana date popular person ndio clear the air for gender orientation taka taka.
Imagine. Idiota. Motherfucker.
Wewe unaendea ama acha ninyamaze. Tuendelee.
Unyamaze vipi?
Hebu nipe maji.
Focus na shingo. Focus na shingo.
Unajua Bosskhan, mimi nasikia uchungu sana mtu akinitajia mzazi because of how much I struggle with those parents. Yesterday moods, the moment the father called me explaining how he has been sick. Yani moods, ulizeni Jennifer alikuja kwa Evans. Moods zilipotea 100%. I swear before the living God, moods zilipotea mpaka saa 9 usiku ndio zilirudi.
I know.
I've been struggling with those parents.
Asikuchezee huyu bwana. Amekuzoea sana.
Tuheshimianeni. Kama huwezi ni tusi na kitu kingine, wachana na wazazi. Tusi na kitu TikTok sema tusingi na Liz na Spirit. Kuna kitu unaitusingi nayo. Kama sijaingiza wazazi wenyu hapa, some of you mko majuu na wazazi wanavaa dera moja kwa kijiji the whole week. Hatuteti. Uko Amerika na mzazi anavaa dera moja. Anavaa dera moja kwa mwezi moja ushago. Mama anaingia kwa boma yake na any corridor of the home. Anazenga na nyumba ya boma. Boma inaingiliwa kama yani unaweza ingia from which corner? Na mko Amerika hapa mnakuja kujifanya hapa gifters. Tuheshimianeni bwana. Mimi sijai tusi mama ya mtu. I've never abused hata mali safi sijai tusi mama ya mali safi na mali safi tunapiganga vita head on. Head on hivi. Sijai guza mom. The word mama has never come out of my mouth. The word father has never come out of my mouth.
Anakuuliza kwanza, anakuuliza nini huyu mshenzi mkubwa?
Sijui. Sijui.
Mnaulizana nini?
Si nilimwambia ukweli.
Hawapendi kuambia ukweli.
Bosskhan, wewe sasa nikikuja nikule na wewe kwa sahani moja kuna unaweza niambia?
Nitakwambia nini sasa?
Watu waheshimiane bwana, watu waheshimiane. Kama huyu Bosskhan tunaendaga naye head on hivi. Saa zingine na sijai tamba Bosskhan na hata the word mother fathers never come out of me. Hata children haijai tokea. Haijai tokea. Sawa Bosskhan. Nimemaliza.
Unamalizaje haraka hivyo? Kunywa kwanza hata maji ya kunywa kidogo.
Daddy, come here. Unang'ang'ana na mzazi ni mgonjwa, alafu takataka inakuja kutusu wazazi wako. Chokora imeroga bwana. Umbwa. Tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Mimi situsingi nikitaka kuhama kwani 70 na nasema nahama 70,000 na kuhamisha wapi? Hiyo ni fuel yangu ya wiki moja. I've been covering over 70,000 kilometers. In less, guys, I do travel a lot. Nyinyi mnajua. Do you know how much I use to travel? Mwiti ni aje? Wacha mtu aniguze. Mimi sasa siogopi kukufa, siogopi chochote. Yaani guys, I think I'm done. Lakini mtu asijaribu kuniguzia wazazi.
Sijai kanyaga wazazi ya mtu hapa. Ile siku nikanyaga mama ya Mwiti, sinaona nilimapologizea. I had to apologize to Mwiti to make peace. I don't mention people parents. Omondi FM nyinyi mnanijua. I don't mention people parents. I don't mention people parents. I know where my parents struggled, the struggle they have gone through. Halafu chokora yenye inaenda kuroga gift ya TikTok inakuja kunitukania mzazi aje. Mtu anameoa za kapela hapa. Umbwa. Kama mtu hana heshima na wewe usikuwe na heshima. If somebody has no respect for you, don't get or don't even try to acquire a little respect for them. Sawa sawa. Collo kuna evidence. Nimesema leo Azaka Pela aende kwa DCI, aende Interpol, aende New York Police Department, aende achukue mpaka China Police ama police in France. Taka taka. Kumanina. Enda chukue mpaka SWAT, Special Weapon and Tactics. Kuja nayo hapa. Umbwa. Geoffrey yako wapi? Mtu akiguza wazazi wangu, I will go and nitaigiza chuma moto kwa kuma yako. Taka taka hii. Do you know how much we have struggled with our parents, even for them to be alive? Do you know how much we have struggled with our parents? Do you know the pain we have gone through with the parents? Nitaingiza tarimbo kwa kuma yako. Nijaribu wewe umbwa hii. Nijaribu tena uone. Do you know how much we have struggled with our parents? Do you know how much some of us tumejaribu na wazazi ili waitwe wazazi? Do you know how much we have tried to maintain mimi ni mtoto wa fulani? Kama una wazazi wacha kumention wazazi wa watu. Kama una wazazi wacha kumention wazazi wa watu. Do you know how much tumestruggle na wazazi, unakuja kunitukania mzazi hapa? Kama una mzazi wacha kuchocheza na wazazi wa watu bana. Sawa, hata wasitakuingiza tarimbo moto kwa kuma takataka. Utachukua tarimbo niweke kwa moto niingize kwa kuma. Umbwa. Mwanamke unaoa bwana mtu hapa unakuja kulia TikTok aje? Unalia mtu na pressure. Wewe unanistua na kuama. Tuonyeshe house tour ya nyumba yako tuone. Unaishi kwa choo. Taka taka. Guys, you guys know, Omondi FM, I don't abuse people parents. Mimi nimekosana na watu wengi TikTok. Haujaisikia nikitaja mzazi wa watu because I know the pain people have gone through with their parents. I know the pain wewe umepitia na wazazi wako, I know. HannaHbenta nimekosana naye mara ngapi? Sijai tusi mama yake. I know the pain some of us have gone through with our parents. Mwingine ako Gulf tu ape mama yake maisha mzuri. Mwingine anauza kuma ape mama yake maisha mzuri. People have gone through different types of pains to make their mother look like their mother. Watu wamepitia sana ili mzazi aitwe mzazi, hata akuwe uhai venye ako hai. Some of us we have gone, nimeenda to the lowest coin I had just for the parent. Custom muuaji anakuja kuniita ujinga hapa. Kama sasa kuguza mzazi wangu, siwahi kuguza mzazi wangu. Nitakuingiza taribu kwa kuma na nikuachie huko ndani umbwa. Some of us we have struggled so much with our parents that is why sitajangi mzazi ya mtu. I respect wazazi wa TikTok here. Nimekaa TikTok miaka 2. I've never abused mzazi ya mtu ati kuma mama. Because I know the pain mtu amepita na mzazi. I know the pain mtu amepita na mzazi.
Kuna msichana ako Gulf. Just kufurahisha mzazi. Atoe mamake kwa center. Atoe mamake kwa center. Kuna mtu ako Gulf vile mama atoke center, awache kuishi kwa center. Atafutie mamake what we call a home. Wenzake wanajengea wazazi wao, wewe umekuja kuchukua bwana ya mtu na flows nayo TikTok hapa. Mama yako anaishi kwa nyumba iko karibu kuanguka. Tuheshimiane. Mention my parents again, takataka hii. Nitakuja kudinya na tarimbo. You think I'm afraid of anything in this life? Wewe utapatana na mimi. Kuna mtu tu anang'ang'ana hata anafanya kazi shift ile mzazi wake ishi because of what parent did to them. Bila wazazi mngekuwa hapa. The goal of every lady in a Gulf ni that is what nataka wasichana wa Gulf akipata pesa kidogo anaanza kujengea mzazi. Heri pesa ishe nyumba imeishia katikati because we always want to make our parents proud. Without them where could we be? Tungekuwa wapi? Where could we be? Without those parents tungekuwa wapi? Wewe without those parents ungejua Zaka Pela kumanina. Ungejua Zaka Pela? Without those parents tungekuwa wapi sahi? Vita TikTok unaingiza wazazi. Vita TikTok unaingiza wazazi. Mruta tusi mzazi wangu tena aone. Just mention my parents uone tena. Maumbo. Nitakuja kukudinya na tarimbo. Takataka hii mtu amezaa zuzu. Mtu amezaa zuzu ingeti hapo unakuja kuniambia nini? Mtu amezaa zuzu. Unakuja kuniambia nini? Tuheshimiane bro. I will go below the belt. Chokora ya TikTok. Mtu amezaa zuzu anakuja kuniambia nini? Nonsense. Mniletee King Tizian hapa. Mniletee King Tizian, Kenya Prince au mtu yote anafanya forex hapa. Nitoe hasira na wao. Mniletee Kenya Prince. Mniletee King Tizian haraka. Niletee Tizian hapa. Ama Tizian pa Tizian tulishamalizana naye jana. Niambie Tizian arushia watu hiyo account. Hakuna kitu anafanya. Niliambia Dizi arudishia watu hiyo website hakuna ajui kazi yake hata hakuna kitu anafanya hapo. Onyango Teta kwa wapi? Onyango Teta na trade saa ngapi? Onyango Teta na trading saa ngapi? Is even aware of how to trade? Kama si kushinda kwa whiteboard. Under 1, under 2, under 3 au wana trading nini? Wana trade kule. Culture Productions. Mna trade wapi? Ha? Mnakuja hapa na account zimekuwa programmed on the winning side. Account zao ziko programmed on the winning side. You will never win any amount bwana. Sina mashuhu. Guys, you will never win any amount in this kia binary kia crypto. Hautawahi chochote. Kazi yao ni akina Demosa. Wakishapewa Mercedes, Mercedes wamepewa. Guys, I can confirm to you, you cannot be driving a GLE na umeparara. Bwana ne, wacheni ujinga bwana. I can confirm to you. Ile design Demosa ameparara kwa streets hapa, anaendesha Mercedes ya ni gari wanapewa to showcase that it is indeed paying. Umejua vijana wako na tamaa. The reason Mercedes Benz is used among these boys is because vijana wako na tamaa. Vijana wako na tamaa. I want to be like Kenya Prince. I want to be like Demosa, Onyango Tate. Sasa the only way ya kukuja kumaliza hii tamaa ya vijana ni kuwaletea hiyo forex. Sasa ule mtu anapewa Mercedes na a big amount of money. That is why wako na the same amount of money. Kama ni milioni 1 wako nayo kwa shingo hapa, mwambie akupea hata 2,000. Mwambie atoe 2,000 kwa hiyo milioni 1 akupee. Ni mwambie atoe 2,000 kwa hiyo milioni 1 akupee. Hawezi kupea. Hizo pesa sio zao. Wamepewa kufloss. Kufloss inamaanisha uone forex inalipa. Guys, I want you to understand this thing. Wamepewa pesa uone forex inalipa. Wamepewa GLE ama hizo Mercedes Benz uone forex inalipa, utrade. Udeposit. Ukideposit, sa. Ukideposit, sa. Wao wanatoa kwa kamera kwa sababu guys, I am a website developer. Okay? They are programmed.
They are programmed that yao it will always win. Even hizo losses wana make losses wakitaka. Wana make losses wakipro, si wana flick to lose. Okay? I'm a website developer. I know what I'm talking about. That is why ile jana nikikohost ule Trader 020. Nilikohost Trader 020 nikamuuliza aje? Haya. Wacha mtu mwingine apande hapa ajaribu. Alishuka. Because aliprogram namba yangu for few minutes. Ni win, ni wa entice, ni wafurahishe juu I'm winning. The moment nilipandisha Savior, unaona alishuka. Mbona alishuka? Kwa sababu hawezi program namba ya huyu tena. Sasa huyu ali make losses. That is what they do. Sawa. So wanapewa hizo akina Chuka Prince. Wanapelekwa Dubai, wanapelekwa Dubai. Bro, design Kenya Prince ameparara, huwezi niambia Kenya Prince anaweza lipa ndege kwenda Dubai. Design The Mosa ameparara. Huwezi niambia The Mosa anaweza lipa ndege kwenda Dubai. Design huyu Chuka Prince ameparara. Huwezi niambia anaweza lipa ndege kwenda Dubai. Hakuna, hawezi niambia. Bro, somebody anunue Mercedes. Huyo mtu financial status must be increasing. Wale walisoma commerce. Wale walisoma commerce. Listen to this. There is what we call financial inflation. Sawa sawa. Inflation in that kuna changes of in prices in products. Ndio, si mnajua inflation? Kama ulisoma commerce. Changes in prices. Ndio maisha ya binadamu na pesa. Pesa ikikuja, Collo siku hizi anavaa vizuri. Collo siku hizi anakaa poa. Collo siku hizi anakaa vizuri. Collo amenona, amenona. Collo ako na kitambi. Collo amenunua Nissan Note. Amenunua Jiu. Amenunua, you see? Hiyo maisha inabadilika kulingana na venye pesa inakuja. Hawezi parara kidogo kwa Mercedes, gari ya milioni 6 utoe wapi? Mimi hakuna kitu wapi vijana wanaweza niambia. Hakuna unaweza niambia. Utoe wapi? Uendeshe gari ya milioni 6 na slippers za 200 kwa miguu. Look at how Kenya Prince dresses. Uko na gari ya 7 million na slippers za 200 kwa miguu. It is a gradual, financial muscles are developed gradually. Uko na pesa systematically. Sawa? Systematically. Systematically. Look at somebody like Demosa, hata hana nguo anavaa. Wanapewa gari, wanaenda ku customize number plate huko kwa kijiji, wanachukua number plate za Shauri Moyo. KP the baddest. Demosa. Inapandikwa hapo. Hey guys, hey, mbona gari ya KP? Hey, ni moto, ni moto manze. Hey, mimi nataka kuanza kutrade manze. Mimi nataka ni trade manze. Hiyo gari yake ni moto, moto gani? Enda ujaribu kudeposit 5,000 uone. Enda udeposit 5,000 uone. Enda udeposit 5,000 kwa hiyo account utoe pesa ni sahihi nikurudishie. Go and deposit hata 5,000 kwa hiyo kitu uone. So there is, because they are influencers, wanapewa high lifestyle ku entice sisi. Wanapewa high lifestyle, very high. Ong'aweka. Ong'aweka kuku entice uingie kwa udeposit. The moment you deposit like this one, ni profit kwao. The moment you deposit to 5,000 send to Fingo ile ya nani, ile ya Trader 20. What is it, son? What is it? Can you stand up? What do you want? Your car. Okay, your boy, take your boy. Okay, close the door. Haya, cheza na yeye. Close the door. Hebu mbadilishie nguo yake. Tumeelewana? Ha? Tumeelewana? That is why jana nilikuja, guys, you know, most of you think mimi naongeanga uongo. Jana si nilikosa ule Trader 20. Nikamwambia bro, wacha ni, akanitumia pesa yake. Sikiza ujanja. Akanitumia pesa yake ni trade nayo. Then akanitoa kwa system. Nikapandisha mtu mmoja nikamwambia awe, wacha nilete mtu mmoja hapa jaribu. What happened? What happened? What happened? Alafu wanakupatia a very small winning margin. Wanakuwa you deposit 5,000 Kenya shillings. Ya kwanza utawin either $10. Sawa, wana program machine. Wana win $10. Unasema hii kitu iko na do. Next time you are going to lose the entire amount because it is a programmed thing. So nataka Tizi na niko host ama Onyango Tate aniko host. Sasa kama kuna mtu ajui anything ni Onyango Tate. Onyango Tate naye hakuna kitu anajua. Stay guided, video me, video Mercedes. Stay guided, video me, Video Mercedes, stay guided, video my food, bro kiss, video the Mercedes. Kuna forex trader amechukua hata one day bila kupost Mercedes. It must be posted. You must post a Mercedes every day. Nani? Nani The Mosa? Show me video ya The Mosa kama siku imeisha bila kupost Mercedes. Show me one day Onyango Tate amepita bila kupost Mercedes. Hakuna. It is part and parcel of the rule, you must post that vehicle. Tumeelewana? Hizi ni vitu mnafaa mjue. Akina sasa hata Choka Praise naye achana nayo. Choka Praise hata hajui kutrade nini. Ile tag option. Anatumia tag option. Huyu hata kweli hajui. Hata heri hata akina The Mosa wako na some English version. Umejua The Mosa amesoma kidogo. So The Mosa anaweza kuconfuse na Kiingereza ufikirie that you are a loser. Okay? The Mosa anaweza kuchanganya na Kiingereza uingie box because utaona yenyewe huyu jamaa anajua Kizungu. Sawa sawa. Nataka mlete hapa either Kenya Prince, nataka mniletee nani? Mniletee Chuka Prince. Ah, Chuka Prince hapana. Kenya Prince unaweza reason. Tizian. Kwanza Tizian. Tizian anasema atakuja. Ni swali tu nawauliza. Okay? Ni swali tu nawauliza. Ni swali tu nitakuwa nawauliza. Hivyo tu, si vita. They are my friends.
Because he does not because
Ah. Tulia usikize. Listen. Elon Musk made $1 trillion. His first language is no English. But you are here, unasema rehab, rehab. The most person who is the richest person in the world, his first language no English. And then you are coming here to address me.
Kwani leo leo akisi unang'oa mpaka leeches yawa. Okay, so una ni nini leo na bado
Hey. Nakwambia Muli saini address ukiwa kwa sitting room yako.
utang'oa una
Mi na address nikiwa kitchen. Address me ukiwa kitchen. Address me ukiwa kitchen, motherfucker.
Aya, ngoja, hujanipatia recap, hujanipatia recap.
Address me. Kazi yako ni kuweka akina JP. Let me tell you, I don't fuck with JP. I don't give a fuck about JP. I don't give a fuck. Like, I don't give two shit about that bitch. Let me tell you, you ain't shit, Muli.
Tell me. Me, if I wasn't a if I ain't a shit, listen, listen, idiot.
Kazi yako ni kuleta wasichana chini. Unajifanya kazi yako. FYP amekuweka kama, by the way, let me tell you, FYP, you ain't shit.
If I ain't a shit, if I ain't shit, and you're still talking about me, right?
Pia wewe ni takataka. Huyu mtu anakuja na control account yako. Fuck you, FYP.
No, I can.
Kuwa mtu wako. Mimi nilikuja tunakuchangia the next.
I can even control you.
Shut the fuck ni.
Ndio nakwambiaje?
FYP nikuulize, uliniambia nikuje nikuchangia 10K. The next day nimekuta umelewa.
Nani huyo?
FYP, you ain't shit. Fuck you, FYP.
Nani huyo? What is he talking about, guys?
Next, tuendelee. Kama if you don't get it, forget about it.
No, ulikuwa unachangia nani?
Shut the fuck up.
FIP.
Twende, twende, twende. Next. Tuko kitchen.
Ah, piga shoto. Piga shoto. Ehe.
Ah, twende na shoto.
Aha. Piga shoto. Mimi ndo dawa yako ya kila mtu.
Sasa wacha nikupeleke na mtrr.
Nipeleke na mtaratara.
Hey, leo niko na time na energy.
Mimi sasa mimi ndo niko na time na wewe mbaya.
Alafu guess what? Pain.
Kabla finali ianze.
Guys, wacha niwaambie, guys, I'm gonna tell you this. Msiwahi changanywa kichwa na madwanzi. Ama dwanzi wanajifanya wanajua kitu, hawajui shit.
Sasa
Mi pia mi sijui shit.
No, because you are Dwanzi.
Fucking control your mind. Be your responsibility.
I control me control you. I control you.
Be your own fucking judgment. Ah, watu wasiwahi control what the decision you make. Then shit. They're just the fucking useless people with a voice. Hawana kitu. Muli unaishi chini ya bridge na una advice watu wako na PhD. Who the fuck are you? What the fuck?
Uko na PhD wewe? Uko na PhD?
You have ati uko na akina FYP una address watu 300 and you don't even give your, you don't even have shit.
Uko na PhD wewe? I know I can still address I can still address 6,000.
What the
I can still address 6,000.
How can you advise people and you don't even have shit? Bro, don't moderator drop one more. Ukidrop Muli, I swear to God na kupiga block ya mkundu. I swear to God, don't. Pan, oh, no, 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 guys. Wacha nikwambie, leo niko na hasira.
Na wewe kumba kibuyu hapo unajiita wewe, ngoja. Wewe moderator unani drop kwa nini?
Don't drop Muli.
Anabenta, Anabenta,
We,
No, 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 no.
Anabenta.
sio mimi, hebu nikome babe, gas.
Okay, sawa.
Siana, no,
Sawa, sawa, sawa.
Si mimi.
Siana.
Sawa, sawa, sawa.
No,
Kwani mimi si
Anabenta,
moderator, please.
nimeshinda hapa?
Anabenta, Anabenta, don't drop me.
Kama moderator, Muli, one thing we
Wacha kanyage bwanako
It's not
have in common.
kidogo.
me.
Okay, sawa sawa. Moderator yote kumba
Muli, one thing we have in common,
Wewe Muli kwanza hebu nilipe deni yangu
kibuyu.
moderator ukidrop,
mbwai.
Nitakulipa, nitakulipa. Usikuje kupoesha chai, nitakulipa. Haki ya Mungu niko na pesa, nitakulipa.
Nilipe deni yangu mbwai.
Nitakulipa. Babe, tulia babe. Wacha nikanyage ng'ombe yako.
unaita nani babe wewe?
Guys, hiyo si ni anatengeneza shisha.
Unaita babe. Unaita babe.
Wacha kanyage babe.
Wewe Rafu unaita nani babe?
Babe, wacha kanyage huyu takataka yako.
Wewe babe wenyewe umetoa picha juzi, ulikuwa umeweka picha ya bibi mwenye alikuwa
Anatengeneza nini shisha?
Babe, wacha kanyage ng'ombe yako hii. Babe, tulia.
Muli, wacha nikwambie, siku hizi niko na hasira.
It loves her.
Mi huwezi nitishia.
It loves her, tulia. Ndio nakwambia chakula kitu naambia.
I don't give a shit.
Mimi nakwambia Steve, you can tell nini, unaweza ongea na hao mafala wengine lakini not me. Unaelewa?
Ah, okay.
Because sasa kufikia saa hizi sijui ni nini unaongelea. Ungekuwa umeniambia muna kukanyaga juu ya ABCD ndio nikanyage proper.
Okay, nikwambie.
No, si unajua mimi sirambagi mkundu.
Muli,
You know mimi nakanyaga.
Muli.
Yeah.
First of all, okay.
Yeah.
Number one.
Number one ni
Hiyo picha ya JP, JB, I don't give a fuck about JP. That alikuwa amevaa suruali ya black. That's not shit.
Oh, alikuwa ulikuweko hapo?
Next.
Ulikuweko hapo?
Shut the fuck up. Wewe kama ni dwanzi, we can see it.
Yes. Mimi ni Dwanzi.
Next.
Eh.
That's fake. Tume move on. Hiyo nayo invalid. Next.
Invalid. Okay. So, what is your problem?
You ain't shit.
Nilikwambia aje? Wewe hakuna content utaleta nitukuletee.
Umekuja na story ya sijui, wacha nikuka bro, wacha nikucha leo. Umekuja na story ya Ati. Ati, I don't give a fuck about Ati. Ati amenikanyanga this platform many times.
Yes.
We came to an agreement with simtetei anitetei, but let me tell you.
Yeah. Hata ukamtetea. Kwani you think mimi na care?
Aya, wacha sasa nikuonyeshe how this shit happens.
Nionyeshe.
Wacha nikuonyeshe.
Yes. Nionyeshe.
Nikuonyeshe you and shit nigga.
Nionyeshe. Ah, yeah.
Wacha sasa nikuonyeshe. Angalia.
Ikiwa mimi nakanyaga wewe na wewe ni pilot wewe.
Angalia. Look.
Ikiwa mimi nakanyaga na wewe ni pilot, piga shots.
Aya, ni address alafu uniambie nisimame.
Ndio nakwambia aje.
Okay.
Mimi kufikia saa hizi hakuna kitu umeongea. Saa hizi nasikia tu matoto.
Oh, hebu nitumie money gun guys.
Yeah, mimi nasikia tu matoto. There's nothing.
Nitumie money gun guys.
Yeah. Hiyo ukalia na sina kwambia saa hizi wewe ni moto.
All of a sudden nifanye hivi.
Kama wewe ni moto, mimi ni maji na kuzima baba.
Muone nini? Muone.
Kama wewe ni moto, mimi ni maji na kuzima.
Tuwe tayari.
Baby, nakutumia pesa baby.
Muli wewe ni sulikuwa nimekikubalia. Muli.
Yeah.
Kuja na story ingine. Kuja na story ingine motherfucker.
Nini? Mimi hakuna kitu zaniambia. Unasikia?
First of all, you think you know the shit that happened in Seattle.
Alafu
First of all, you don't know even shit.
I know everything.
Mwaga hii chai sahi nikupatie 100, nitakupatia 10,000.
10,000 tu wapi wewe? Kuna wazimu wewe. Kuna pesa ya kunipatia 10,000 wewe?
Hebu nikuulize, what's the probability of me getting 10K na wewe getting 10K?
10,000. Oh, probability of me getting 10K is you take forever. Me, I can take it. I can get within a flash of a second. Thank you.
No wonder unaka
Nakwambia ng'ombe hii, you take forever. Mimi I can get in a flash of a second, idiot.
And that's why unatu address ukiwa kwa parking lot.
Yes. Nani? Mimi.
Enda ubambe mazuzu.
No, wewe ndo unababa mafala.
Hey, bado unabamba mafala.
No, wewe unababa mafala by the way.
Bro, let me tell you.
Unajua watu wengi, wacha kwambie kitu.
Let me tell you, I'm gonna say this and I'm gonna say this one time.
Wacha kwambie kitu. Wajua watu wengi, wacha kwambie, wajua watu wengi, watu wengi ndio nakwambia mimi nakwambia
Mimi the only person naogopa ni Mungu. Muli, I don't fear you. I don't fear Big Daddy. I don't fear any big TikToker, akina Bosskhan, akina sijui Collo.
unamuogopa.
I do not fear them.
Nisipokusaidia pale kwa Bosskhan weza nagi.
Huh?
Nisipokusaidia kwa BOSSKHAN, uwezanagi.
Time yenye tulikuwa nini, wewe ndio ulimsaidia umbwa hii.
Nani huyu nawe ananyoroshana na BOSSKHAN kama mbwa koko, nisipokusaidia uwezanagi wewe.
Ulikuwa hapo? Koma. Wewe mwenyewe ulikuwa hapo? Wewe mwenyewe wakati tulikuwa tunachamba pale ulikuwepo?
HANNAHBENTA. Baby, baby, baby tulia, baby tulia, baby, baby tulia, baby tulia.
Umbwa hii.
Enda uite babe akiwa huko chini, nitakudrop.
Unaogopa nini?
Ukimuita babe one more time utatua dress ukiwa chini.
Nani? Mimi nitamuita.
Babe wako.
Nitamuita. Si alikuwa hata Pepi.
Haya.
Wacha sasa inaitwa babe. Alikuwa anaitwa Pepi. Tulia. Mwambie tu.
Comment address ukiwa comment section. Uzuri wangu ni live yangu si yako. Fungua yako. Ukuje na watu 6K utu address. Uzuri yangu, I have the power to drop you and you cannot do shit because you are a bitch, motherfucker. Guess what? Angalia venye unaangushwa kama a motherfucking bitch, mother useless bitch. Yaani wewe ni takataka, unaweza angushwa. Fungua live yako ya watu 200 uni address, bitch.
Mulifungua live tuchambe.
Bitch. Tufungua live ni kuhost with your 200 people, bitch. Fuck you.
Ni kamera.
Muli, au you ain't shit.
Guza kamera.
Nyinyi na hao watu wote ni motherfucker. Hamna akili.
Sijaguza hapa.
Watu wa tap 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 tap. Acha nikwambie. Mimi niliambia babe wangu nikamwambia we are never gonna tap tap no more. We got better things to do.
Ni mtu
Muli, we mwenyewe nikuulize Muli, God's own, wacha sasa niwapatie chai. Niwapatie chai. Wacha niwapatie chai sasa. Wacha kwanza niwapatie chai sasa.
Wanywa makuruga.
Record this. Yeah, we'll record this one. Shit. Record this one. Hold on.
Mwambie jinsi na kama mapenzi bado, mwambie tayaongeza mi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie nitaongeza mi. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mi. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mi. Swali nyota na.
Tulieni guys, niwapatie chai sasa. Molly, you thought you are the fucking tea. You are the tea master. Ni venye hatunanga time.
Ametuma guest. Ako kwa guest.
Pandishe. Wacha sasa niwaambie guys. Muli bado wako kwa shelter.
Yes, lakini uzuri ni kwamba unaogopa mpaka una drop.
Wacha nikwambie, we are so proud of you.
Unaogopa.
Muli bado anakunywa.
Ufungulie chai ya kazi gani mimi?
The reason why Muli hajawahi aingia akiwa live akiwa kwa nyumba, anaingianga anafanya hivi kwa parking lot.
Sina kazi.
I want you to challenge you Muli. Today I will challenge you. Fungua live ukiwa kwa nyumba. Kama hakuna watu 50 kwa hiyo nyumba.
Ngoja. Haya, acha nifungue. Give me a...
Fungua.
Ngoja nifungue sasa.
Pressure.
Wacheza mimi wewe.
Hey!
Hey.
Muli, unadhani sisi ni madoanzi?
Nafikiri mimi ni fala wewe, ngoja uone.
Fungua.
Siku hizi ni kutenda, siku hizi ni kusema na kutenda.
Fungua. Wacha nikuweke distance. Fucker.
Ngoja. Nikuoneshe.
Mujuaji, wacha kwanza nipige shisha ndio nikucharaze vizuri.
Ya shisha. Mimi nakwambia unaweza chucha mba mafala sio mimi.
Hey, na we ni
Yaani unaweza chamba tu mafala.
odogu odogu.
Ngoja nikuoneshe wewe. Mimi naitwa word maneno.
We are waiting. Thank you.
Unasikiaga word maneno.
Still waiting.
Ocha. Unaambia hapa kama utaniambia wajua huko kwa street nilitoa kitambo.
We are still waiting. Wewe kwa nini unatoka kwa bedroom si ufungue sahi?
No, no, no.
Hebu guys, hebu niambieni nizime alafu niashe.
No, no.
I'll be like this. Nitafanya pup, nitazima hivi turn off, alafu ni
Na nakwambia aje? Si natoka bedroom unaniambia niingie kwa kitchen. Umeniambia niingie kwa kitchen. Umeniambia niingie kwa kitchen.
tuko nje. Guys, tunakuwaka tunachareza tukiwa nje.
Si niko hapa, niko kwa nyumba yangu.
JB, let me tell you, never be unaadresiwa na chokora akiwa nje.
Si niko hapa nje. Si niko hapa, unatakaje? Si ulikuwa unataka niko hapa.
Hebu angalia, angalia, angalia milango zimekulwa na panya kumaanina.
Ama
No, you are in America na hiyo milango, what the fuck?
si mimi niko kwangu. No, nakwambia si niko kwangu, siko kwangu, siko kwangu. Ama ulikuwa unataka aje?
Yaani uko America na unafunga na nyororo.
Yes,
Unaibiwa na nani? Uko na kifuri.
niko kwangu. Yeah.
What the fuck?
Si ndio hii? Niko kwangu.
Kwani ni uko, what's so important that you have to put a fucking nyororo and a lock on it?
Because that is my house, brother. What's wrong with you? What the fuck?
Wait, oh, wait, nyumba yako unafunga na kivuli hivyo?
Eh, unajua umelazimisha nirudi kwa nyumba. Sasa nirudi kwa nyumba nifungue niingie, si ndio?
It's okay, hii ni storage. Fungua. Aya, I dare you. Fungua hiyo. Fungua kama wewe ni mwanaume. Fungua hiyo kitu. We got time. Endelea.
Niingie kwa nyumba yangu wewe.
Aya, ingia. Tunaiona.
Eh.
Rudisha. Okay. Jesus. Guys, record. Oh, Jesus.
Nafikiria mimi nachezaga.
Hii ni storage ama ni nyumba?
Guys, si niko kwa nyumba guys, si ndio hii? Mattress yangu. Ama you fucking kidding me?
Hii.
Guys, hii si nyumba yangu hii. Hii si nyumba yangu guys. What the fuck? Ati huyu jamaa anaishi nje, anakaa wapi? Hapa ni kwako ng'ombe hii. Can you afford?
Muli hauna, nionyeshe bed yako.
Can you afford?
Bed yako iko wapi?
Can you afford umbwa hii? Unaweza afford kitanda kama hii umbwa hii wewe?
Yes, by the way, unaishi mansion.
Yes.
That's a mansion, guys.
Yes. Yeah.
That's a mansion.
Yes. Cheza mimi wewe. Shindana mimi, pilot. Pilot my ass. Told you the much I earn, you cannot earn no shit. Nikupeleke kwa sitting room sasa umbwa hii. Kupeleke kwa sitting room.
Twende. City.
Nikupeleke kwa sitting room. Mimi nashaona sana mimi wewe. Peleke kwa sitting room.
Muli, mi naweza kukanyanga, umezoea watu wanaweza kuogopa.
Mimi unakanyaga mafala. Not me, unakanyaga mafala. Mimi labda ukanyaga mafala.
Wacha nikwambie guys, mi nilikwambia mimi siogopi mtu hii TikTok. Kwani unless wewe ni Mungu, I will fucking respect you.
Nakwambia
If you are not God, go fuck your mother.
mimi nakwambia nakukanyagia hapa. Sasa acha kupeleke chini ya bridge nikuoneshe.
We, kwani nikuulize bedroom na sitting room ziko opposite the street ama?
No, we don't have sweets here, my friend. Me, I told you I'm in Alaska, idiot. Where we live, bedroom iko mbali,
Kwa nini bedroom yako iko one, lazima uvuke barabara?
mahali Sasa nataka kupeleka nini wewe mahali. Hii ni wewe ng'ombe hii, hii nyumba yote. Ni wewe hii. Angalia hapa kipara. Na unajua sijavaa shati, unaona hapo kwa dirisha sijavaa shati.
Hiyo ni warehouse yenye unakaa, sema hivyo.
Alafu peleke kwa.
Hatuoni kitu, like what the fuck are you showing us? We don't give a
You wanted house tour ng'ombe hii, nataka kuonyesha house tour. Can you afford? Let me show you my nini, my sitting room, idiot. Wewe sifikiri sasa hizi baba nini? Mimi sasa ni nini? Ni kucharaza. Hii sitting room ni yako hii. Hii yote. Umbwa hii. Hii yote ni yako hii. Hii, can you afford? Bullshit. I live in a mansionette, Gasia hii. Pilot my ass. Can you afford this? Can you? Unaweza ng'ombe hii. Angalia. Angalia.
Kitu. Acha nikwambie kitu, acha nikwambie kitu. Ana mage iko kuruma tiga abo botige tiga rume modo wapi ule. Wacha watu sasa ile ni show gani watu walienda wakaachwa na mabibi, wakaachwa na mabibi. Ile ni kitu ya kuniambia nilipe wewe, ndakupatia tu ukule. Mimi nikae chini ya bridge alafu nalipia watu waende sherehe wakatombane. Uko lazimu wewe. Ilikuwa chocha. Unaniamini wewe? Steve ana pesa yako, ana pesa ya nini? Ana Steve ana pesa yako, ana pesa ya nini? Akona pesa ya kuharibu. Si atalipa.
Gasia wewe.
Mimi lipia watu show
Ah, no, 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 no. Unajua nini imefanyika? Simu yangu ilikuwa imedie. I'm back. Ah, ni address.
na bado
Babe huyu alinikopa na amekataa kulipa.
Mimi na wache kichwa na kambo mali safi kiwa jakatwa.
Guys, I'm gonna tell you guys, watu hata sioni. We, wacha niwaambie, watu mnadhani ya FYP, first of all, I'm gonna call you out.
Mimi Steve sana mimi. Ah, mbona simu yako inajikatakata wewe? Usikiki? Akizi mimi nafurahiaga hivi. Yaani mtu amefungua live asubuhi yote hii kunichapa, but umefanya vizuri wewe ni kama alamu yangu. Sasa tena nije.
That was my cousin. That was my cousin actually looking up for me, be like, "Are you home?" Muli, wacha nikwambie.
No, anauliza kama wanakuuliza kama are you okay?
Yeah. Like, am I okay? Like, did I get home okay?
Yes. Oh, ulikuwa wapi kwani?
Muli, let me ask you. Tulikuwa nao, we were outside with them.
Oh, mlikuwa out.
None your business. Mind your business.
Sasa msitu unatuambia who cares out yako amba si out yako.
But Muli, nitakwambia.
Who fucking cares? We don't give a fuck.
Muli, I'm gonna tell you.
Tell me. Tell me crap.
Bamba Mafala.
No wonder baba mafala, imagine.
Baba Mafala. Wewe na akina FYP, ati wewe uko na opinion, kazi yako unapatiwa mic for 30 minutes.
No, una bamba una bamba wewe ndo bamba mafala.
Muli, you ain't shit. Muli, let me tell you, you should not address people when other are being addressed.
I'm a shit, I'm a real shit.
What? Let me tell you, what do you have to bring in the table?
Kwa sababu kama
Nothing. The only thing you have to bring in the table, ulienda rehab, nigga. You cannot address nobody.
I can address let me educate you.
Why would you address me? Mi sijaenda rehab.
Let me educate you, you fool.
Nigga, let me tell you, motherfucker, you cannot address me umeenda rehab cause ya pombe, because you are such a stupid ass man that you cannot control your alcohol.
What I educate? Let me educate you. Let me educate. Let me educate you. Let me now educate you. Let me educate you. Let me educate you, idiots.
Go fuck with your fucking
Let me get no wait. Let me educate you. Let me educate you.
educate me, nigga.
Actually, me na wewe, I have a lot.
User, educate me. Addict, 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 educate me, addict.
Actually, me, I can address people. What ni sawa, which is very good, and I needed that, right? But actually mimi tukiongea sasa bila kuleta ulevi na ma feelings zako juu najua unanyesha, ni kwamba actually I have a lot to tell people because at least me, I went to rehab, I was an addict.
Educate me.
Naweza waambia ABCD, naweza kuambia hata wewe ABC, you got nothing to tell people, bro, isipokuwa kubrag na kuride kwa kina Ana na watu wakubwa wakubwa, unanipata?
Uh-huh.
Apart from that, you are nothing, you ain't no shit.
Uli mbona mimi unaniingiza kwa mix umbwa hii? Ngamia wewe.
Babe, tulia usikize. Ati anatuambia ati alienda rehab, sisi hatukwenda.
You ain't no shit.
So do you think going to rehab is a flex?
Mpige block ya mkundu.
A flex is going to rehab, nigga.
You,
That's a disappointment, nigga.
Tumblock.
let me tell no, it's not.
Useless.
It's not.
Guess what?
It's not. It's not.
Out of 10 Kenyans who have gone to rehab, maybe you are the only one, nigga.
No.
Because we can control our alcohol. Guess what? Ndio hii. Nakunywa hivi, wacha nikuonyeshe.
Kunywa. Kunywa kabisa.
Wewe unakunywa hivi, Unaenda rehab. Mi nakunywa hivi, naamuka, naenda kazi.
Ati unajua mimi sometimes mimi nashangaga.
Kumanyoko wewe. Wewe ni nani? You cannot handle your shit. You cannot advise me, nigga. You are useless, nigga.
Guys, let me say something.
You should not be allowed to talk in front of people. Na wacha nikwambie, wacha kwanza nikanyage ama dwanzi.
Okay. On a daily basis, right?
Bro, let me tell you, hawa akina FYP na hawa watu mnaeka muli ati wapatia advice.
Steve, on a daily basis, what will you tell people? Unaweza ambia watu nini wewe?
No wonder mko kwa hiyo, you are the same fucking viewers.
Nakuuliza, unaweza ambia, ngoja, ngoja Steve. Tuende na facts.
Shut the fuck up, wacha ni FYP, no wonder uko na watu 10, uko na watu 20K, uko na watu 20.
Tuende na facts. Tuende na facts. Achana na FIP. FIP ni analyzer. Ni analyzer. Ni analyzer, achana yeye.
Nini?
Deal na mimi. Huyo ni analyzer, anafaa kuongea anything.
Okay, I'm analyzer right now.
Yeah.
Now analyze pia mimi. Ai.
Okay, analyze. Lakini mimi acha nikwambie kitu.
FIP nilipatia 10K, the next namkuta amelewa.
Steve, tukalishwe mimi na wewe hapa chini hivi. You cannot tell people no shit.
Aha. Na alikuwa apeleke sijui ati sijui nini.
You cannot tell people no shit.
Fuck you, motherfucker. Mimi siletee ugonjwa.
Nende nibadilishe nini, niingie niende mjeni kwa address nikiwa mjei.
Bro, mimi wacha nikwambie Muli.
Acha niko address nikiwa mjei.
Hiyo Muli, wacha nikwambie. Do you know mimi si mtu wa kubuliwa?
Acha niende mjei niko address huko.
Bro, mimi nimetoka Dago.
Mimi
Hiyo huwezi nibuli.
hatumetoka Dago, sasa Dago ni mahali pa kuniambia wewe. Gishagi hiyo.
Oh yeah.
Hiyo ni Gishagi, my friend.
Ah, ni ushago watu, wacha nikwambie
Ndio maana unangoaga hivyo. Wewe ni wa mshadha, bro. Wewe ni wa mshadha.
Dago ni watu wa ghetto, bro.
No, wewe ni mtu wa mshadha, bro.
Mimi huwezi nibabaisha na hizo maujinga zenyu.
Wewe ni mtu wa mshadha.
Mi you cannot.
Yaani isipokuwa kwambie kitu, isipokuwa ni Amerika, wewe ungekuwa saizi wewe ni katodhi kingine tu kamuzeka na kunywa muratina huko.
Babe, ignore huyu mzee. Huyu mwenyewe
Wewe ni
Guess what?
ingekuwa anaishi chini ya bridge.
katodhi.
Hata ili ukuje Kenya, hata ili Joy Free mwenyewe ako
Hata wewe na ana
Hebu
karibu unajua.
mnafaana.
muulize. Yes, mi nime instead of America.
Wewe na ana mnafaana.
Guy Muli, babes, wacha nikuchapie huyu.
What about baby, baby, please.
Sawa.
Dakika moja, please.
Eh? Umeona wewe na yeye mnafaana.
Baby, please leave me for this. Aya, kama si America mi ningekuwa katodhi.
Hata hakuna kumute mtu, hakuna kumute.
Na wewe nikuulize.
Wewe na ana mnafaana.
No, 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 guys.
Haya, haya, niambie basi.
Amesema kama si America mi ningekuwa niko.
Ah, ungekuwa mshadha wewe kama si Amerika wewe.
Na wewe lakini no, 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 no.
Thank God sana. Juu hakuna town nyingine unajua.
Tulia. Wacha nikupange sasa na I'm gonna nakupanga na words zako.
Hakuna mahali pengine unajua.
Kama si America, Steve angekuwa Mushadha.
Yes.
Lakini hako Mushadha. But wewe kama si America uko wapi? Unaishi chini ya bridge.
Ndio nakwambiaje, because mimi, okay, acha tuende kazi. Because mimi ni survivor. I survive mpaka zile nchi zenye unaendaga holiday.
Umetoka Kenya umekuja kusurvive US.
Zenye una Alafu ngoja nikwambie kitu.
Wengine wana survive Kenya bado una survive US. What the hell?
Kama si America bro, thank God sana. Kama ungekuwa si America, ungekuwa kama mshadha mbaya.
Unateseka Kenya ndio unakuja kuteseka US. Are you kidding me? Nigga, get the fuck out of here, motherfucker.
Alafu kwanza ati uko Kenya na umebit uko na hiyo kipara bro. We? Ungekuwa na kaa kitu eh. Mtu gani huyo amenywele? Sio ndio ufanye air plant. Hai. Wewe unafaa kuingia kwa disability bro.
I thought you were educated. Kumbe hii ndio ujinga uko nayo.
No, unafaa kufanya air plant, idiot. Mtu akiwa na kipara na ndevu bro, yeah. Unakamata kwa mtoto kwa kichwa.
Nataka ujianike. Aha.
Wewe ungekuwa umeweka air plant hapo. Umeelewa?
Aha.
Yaani wewe ungekuwa umeweka kwanza hii kipara yako ungekuwa Kenya, ungekuwa mshadha. Kiandutu huko, sijui Dagoretti. Steve ain't no shit. Navaa nini kienda mjengo? Apron yangu iko wapi? Babe, niletee nini? Niletee apron na kanyaga Steve, babe. Nataka kanyaga huyu pilot mwitu guys.
Muli, wacha nikuambie, mimi wacha niwaambie hii TikTok hamutaniweza.
Babe, nivae apron gani? Nani? Ako na bibi yake.
I swear to God.
Na babe na wakanyaga akiwa na bibi yake. Na waniambii chochote. Na kanyaga akiwa na bibi. Umoja anapika mayai huko Seattle, bibi naye amerudi Kenya kwenda kuhangaika kutaptap. Babe, niletee viatu.
Baby, wacha kwanza tuvute moli.
Imagine, imagine, imagine bibi yake.
Tuliambiwa kazi yetu ni kuvuta moli, so si ndio baby?
Alafu sasa anaona ati alafu sasa kumkanyaga sana juu anata nishukisha bibi yake ni best yangu.
Wacha nikwambie, hakuna mtu atakushukisha kwa hii life.
Alipokonya Samir bibi. Babe, baby, imagine msee ako hapa juu ananiambia yani najua atanishukisha tu saa hizi babe. Naona ana vile anakuwaga mfupi.
Tusi, like seriously.
Anaweza kubeba na ndege huyu. Babe. Huyu labda apeleke kite. Unaweza huyu.
Muli ulikuja na one way. Baby, wacha nikwambie, Muli ako na one way ticket, hajawahi rudi.
Babe, babe, alikuwa nini? Babe, babe. Wewe tengeza nini wewe?
Muulize ameenda wapi since akuje huku 27 years.
Tengeza shisha. Tengeza shisha.
Muli, okay, Muli, I challenge you.
Babe, babe, imagine. Tengeza shisha kwanza. Challenge me wewe.
When was the last time you traveled with an airplane? Tuanzie hapo.
No, mimi niko nini, niko na phobia ya kupanda ndege, so sipandagi ndege. Niko na phobia, unalazimisha nipande of height. Siwezi. Mbona unalazimisha nipande ndege?
Lakini ukikuja kutoka Kenya ulikuwa sawa.
Mbona nilazimisha? Niko na phobia. No, niko sawa, niko na phobia. Sipandagi ndege mimi. Sasa unataka nipande ndege wa nini?
Alikuwa Kenya ilikuwa I think 1993 huyu.
Nani?
Wewe. 'Cause I think ulitoka Kenya ukiwa 20 something.
Babe, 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 situlie wewe.
So ujai huwezi kanyanga tena Kenya.
Utulie wewe na wewe tu mtu fupi tu na shida.
Wewe mwenyewe si unaniingiza kwa mix. Wewe unaweza kanyanga Kenya?
Kinyange ndo nakuulizaje? Utu mtu fupi, utu mtu fupi tukisirani kweli kweli.
Tumekwama US.
Si utulie nikanyage bibi yako, bwanako.
Gasia wewe.
Si umute. Mtu mfupi. Unafikiria kana nini? Kamtu kafupi kana shida kweli. Tulia hapo chini wewe. Acha nikanyage bwanako. Lakini wewe sasa ati mtu ni pale utakuwa na kipara sasa ndo una substitute kipara na kipara. Are you fucking kidding me?
Ulikuwa nataka nikuje nikae kwa chini ya bridge. Ulikuwa nataka nikuje nikae chini ya bridge na wewe, si ndio?
Hata afadhali mimi. Huyo mwingine alikuwa anafunga macho, huyu naye anafunga.
Ulikuwa nataka nikae kwa bridge na wewe? Nikome kwanza nilipe deni yangu mbwa hii.
Na unakoseaga. Kwani ukosea Mungu wapi wewe na wewe?
Wewe nikome, nilipe deni yangu.
Ana.
Mimi siwezi ishi chini ya bridge na wewe.
Ulikosea Mungu wapi?
Gamia wewe.
Unatoka kwa mfunga macho unakuja kwa mwingine kipara nje hata iko. Yaani unaga bahati wewe ndio namunya kama gai. Gai je ne doi wa ati huyu sasa ni mwanaume. No, mimi siwezi kuja Kenya. Watu watoroka Kenya, wataka nirudi Kenya. Akiona bahati ya wanaume wewe. Alafu unakuwa umeshika tu mama. Unakuwa umeshika tu mama tu wenzako. Unakuwa umeshika tu mama tu wenzako. Kwa nini? Siwe kwa nini? Siweke mfupi.
Wewe mwenyewe ni mrefu wapi? Wewe mwenyewe ni ungekuwa mrefu nadhani ungekuwa umetoshea kwa bridge. Wewe mwenyewe ungekuwa mrefu ungekuwa unatoshea chini ya bridge.
Unaka ndio uonekane vizuri.
That's by the way, unajua Mungu alikufanyia favor akakuumba ukiwa mfupi.
Wewe kwani wewe ndio dadake Zakayo?
Ungekuwa unakaa kwa bridge.
Kwani wewe ndio dadake Zakayo ana?
Guys, hatuchambani. Mimi sasa nachambana na akuisi kuchambana. Kuchambana gani mnacheka? We're just having fun. This is not kuchambana. Guys, ile song ya kwambia mtu amekwama ni gani? Niwekee hiyo muli.
Baby, hii live yangu imehang, manze mimi sione kitu.
Niingie alafu uingie tena.
Wacha ni drop. Na drop
Tuongee sisi.
nani na BOSSKHAN na Omondi utajipata katikati. Hao watu, let me tell you, in a week utatupata platform moja, utakuwa wapi? Utakuwa unasema nini?
Continue. Na mimi nipate upako kidogo.
I know, ni hivyo watu wanabaki katikati.
We, sikiza.
Reason I'm insisting, tutulieni bana.
Sikia, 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 sikia.
Anaweza sikia part of the story. Sasa hizo ndio vita yangu na Nyakware imekujanga hivyo kila siku systematically, mmeelewa venye inakujanga.
Babe, to focus.
Nikimguzisha kwa ukweli kidogo lazima run.
Manze ujamaa kwa addicted na mkono.
Babe, sikia, babe, hebu nisikize for once. For once nisikize. Usimpe content. Mwache tu arant, akimaliza ata end live. And mtoe hapo, weka ngoma.
Aya.
Ati nitoe rosary. Kwani kuvuta nitavuta vape na rosary. Kwani wewe ndio Mungu umbwa hii?
That's what wewe mwenyewe hata una rosary na kazi yako unadinywa mkundu.
Hauna rosary na kazi yako
Kuizi navuta hadi babe.
Umesema bibi anarusha, bwana anawekelea mawe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.